Akaingia kwenye hela zake. Kaambia wewe ndo hapa hapa. Wewe mimi.
Odi. Odi. Habari ya saizi jamani, kaka zangu.
Ah, karibu.
Wa karibu.
Asante. Jamani, bila ya samani jamani. Nilikuwa naitwa Kaisiki, nimetoka mkoa wa Kagera na nipo na product hapa ambazo zitakuwa mahususi kwa ajili yenu wakaka, ambazo zinaongeza nguvu za kiume. Hizi product ambazo tunauza moja moja, inaweza ikawa msaada kwenu, labda kujipulizia perfume.
Dada, sikia basi. Si asante sasa tuna mazingira ya hela, wewe unaweza kaenda tu dada.
Kakaangu, lakini naweza nikawaamua labda kwa sababu hamna hela kama mlivyosema, naweza nikawauzia labda mbili kwa buku au unaona bure tu kakaangu, wala hata haina shida.
Unaona bure.
Unaweza ukachukua ukajaribu labda kuangalia kwa ngozi yako.
Oa kwanza. Oa we. Kwa leo kikaa kwa sababu huna hela, rudisha mali za watu, mwache aende.
Hapana, muachie tu kakaangu, muachie. Unaweza ukaangalia na hii badala ya hiyo. Halafu pia kampuni yetu iko inapanda ofa jamani.
Mwanangu uzushi.
Kampuni yetu kwa saizi imepandisha ofa, ukileta mtu
Kamatia.
Hii ndio yenyewe, hiyo yenyewe oriji.
unapelekwa nje ya nchi. Hii ndio hii.
Wape tu.
Angalia kaka, chukua. Jamani, kampuni yetu imepanda ofa sasa hivi, ambayo kwa sababu ndege zote zimehamia mkoa wa Kagera, mnapata ofa. Ukipanda daraja unapelekwa nje ya nchi.
Dada, unaongea kwa makelele hapo, mimi na system zangu unajua. Mwili ganzi hapo na kuna unanirushia mimi sikuelewi hata kitu kimoja unajua.
Oa, sema naye bana, sema naye bana.
Yaani
Dada chukua.
nilikuwa nasema hivi, unapandishwa daraja unaweza ukapelekwa nje ya nchi. Ukileta mtu ukaamua kuwa ambassador, unapelekwa nje ya nchi.
Oa, sasa sikilizeni kama kitu kimoja. Unaenda nje ya nchi, si ndio?
Unapelekwa nje ya nchi au shika hizi, shika tu kaka hizi kwa buku.
Nchi gani? Nchi gani?
Weka mtu kwanza. Mimi nataka niongee na wewe hapo, sawa? Mimi nataka niende.
Unapelekwa nje ya nchi. Kampuni yetu imetoa promotion ya kupeleka watu nje ya nchi.
Okay, nje unaenda na passport, si ndio?
Na passport ukiwa nayo, kama una namba ya NIDA inaweza ikawa inakusaidia.
Sasa
Ukinunua kwa hivi ukawa una nanili.
Aujourd'hui aussi,
nimeshakuelewa, sia basi. Weka ndani kwanza. Twende kanielekeze ndani vizuri, mimi sisikii huko nje. Mimi sielewi mnarusha rushia.
Barini. Wewe peleke tu barini.
Ndio kaka, lakini sasa sijaelewa yani kwenda kukuelekeza.
Si passport nini fresh nini? Kwamba unakata na unaenda na passport kule, si ndio?
Ah, lakini kaka.
Wewe nenda usikatae bahati.
Ndio, lakini kaka.
Twende, oa. Nakuja hapo, sawa?
Oa, chapu basi.
Hapana kaka yangu, nilikuwa nasema hivi vitu vya passport tunaweza tukaelekezana hapa nje.
Ah, wewe usijali, wewe twende tu.
Kaka jamani, naombeni mnisaidie. Jamani kakaangu jamani. Naombeni mnisaidie jamani. Yeah, yo, yo.
Twende kwanza geto.